Mahusiano mengi na ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kuwepo third party, yaani inamaanisha mtu wa tatu kwenye hayo mahusiano, hasa hasa wazazi, mawifi, mashemeji na mashangazi. Ndoa nyingi zinakufa sababu kuwa ikiwa ni mwezi mmoja kukosa maamuzi juu ya mahusiano yake na kuiachia familia imfanyie maamuzi, wakati kitu ambacho hakifai. Madhara na matokeo yake, kama ataacha familia imfanyie maamuzi, atatakiwa kwenda vile watakavyo familia na siyo yeye atakavyo. Naitwa Daviana, mimi ni mzaliwa wa Mbeya, Mnyakyusa piwa kabisa, lakini tulihama tukahamia jijini Arusha. Mimi nimelelewa na mzazi mmoja tu ambaye ni baba yangu. Mama yangu alifariki baada tu kunizaa mimi, kwa hiyo sikuwahi kupata malezi ya mama. Na kuhusu swala la baba kuoa, hakuwahi kuoa mwanamke mwingine kabisa. Mimi toka na kuwa sikuwahi muona mwanamke nyumbani kwetu, tofauti na anti ambaye alikuwa ni mfanyakazi tu. Kutokuoa kwa baba, mimi sijawahi kujua sababu ni nini. Baba yangu alikuwa ni mpambanaji sana. Mimi toka na kuwa sijawahi kupitia changamoto za kifedha, kwani baba yangu alikuwa na kila kitu. Kiufupi alijitafuta na akajipata, kwa hiyo sikuwahi kupitia changamoto kabisa. Toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza nilianzisha mahusiano na kijana mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu na sisi, alikuwa anaitwa Hussein. Ila mama yake alikuwa hapendi kweli ukaribu wetu, mara zote alikuwa ni mtu wa kuvuruga kila kitu alipokuwa anatuona. Siku hiyo niliamka nikiwa nimepanga kwenda kuonana na Hussein baada ya baba kuniambia jambo ambalo kwa namba fulani haikuwa sahihi sana katika maamuzi yangu. Nilijiandaa vizuri tu, nikawasha gari moja kwa moja hadi sehemu yetu pendwa ambayo huwa tunapenda kukutana mimi na Hussein ambaye ni mpenzi wangu. Nilipofika lile eneo nilikuwa tayari Hussein ameshafika, kwa hiyo tulisalimiana na kuanza maongezi. Hussein, unajua baba anataka niende Dar es Salaam kusoma. Unaenda kusoma nini wakati umemaliza chuo juzi tu hapa jamani? Mi Hussein akajibu, mimi mwenyewe hata sielewi, lakini anachodai niende kuchukua master. Na wewe umefikiria nini kuhusiana na hilo alichokuambia baba yako? Maana nakuwa una uwezo wa kukataa na ukaelewa vizuri tu kuliko kukubali kitu ambacho huna amani nacho. Sitamani kubishana naye, si unajua na matatizo yake, hachelewi kupaniki alafu yakawa mengi. Kwa hiyo unafikiria nini? Natamani kupata muda wa kutafakari kuhusiana na hili suala kabla sijamjibu, maana amenipa muda wa kufikiria pia. Sawa, Hussein alijibu. Hussein alikuwa mnyonge ghafla tu baada ya kusikia kuhusiana na suala la mimi kwenda chuo. Nilishazoea nikikutana naye basi angenitania kidogo, ila siku hiyo ilikuwa tofauti sana, kwani hakuwa na utani kabisa, alishia kujidamia tu. Nilijuta na kujilaumu mwenyewe kwa nini nilimwambia, so bora ningekaa kimya tu. Lakini hata ningekaa kimya, ningeondoka bila kumwaga yote, pia ilikuwa ngumu. Kwa vyovyote vile ningemwambia tu. Usiwe hivyo bwana, Umepoa mno mpaka unanitisha. Niliona nijiongeleshe, maana alikuwa kimya sana hadi naogopa. Usijali, ila tu fikiria kabla ya kuondoka. Hussein alivyoongea hivyo hakuongea tena mpaka anafika muda tunaondoka, kila mtu anaingia kwenye gari lake, na maana tulikutana mgahawani. Ile hali ya Hussein kuwa vile mimi kwa upande wangu ilinitisha, maana sijamzoea akiwa hivyo. Nilitoka hapo nikapita supermarket nikachukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeisha nyumbani, kisha nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani niliingia jikoni kusaidiana na anti ambaye yeye ndo amekuwa mfanyakazi wa pale nyumbani toka mimi nakuwa. Umekuwa binti sasa hadi kupika unaweza siku hizi? Anti bana, mbona unanisema sasa? Sikusemi, mimi nakusifia tu, wewe ni mtoto wa kike, lazima ujue kupika. Leo uko hapa, kesho utakuwa kwa mume wako. Unataka mumeo aje kula chakula cha msichana wa kazi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo lazima ujifunze tu. Sawa anti, nimekuelewa. Tulikuwa tunaongea huku tukiwa tunaendelea kuandaa chakula cha usiku. Anti huyu ndo amekuwa kama mama yangu mzazi, maana yeye ndo kanifundisha kila kitu. Kwenye masuala ya kupika nilikuwa mvivu, sikuwa napenda kabisa kupika, ila anti alinilazimisha na alinikazia hadi nikajua kabisa kupika. Tulivyomaliza kupika tukakaa tukapiga stori kadhaa, na baada ya muda tukaandaa meza ili baba akitoka ofisini kwake akute kila kitu kiwe tayari. Tumezoea kumsubiria baba mpaka arudi ndo tunapata chakula wote. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuandaa meza tuliendelea na kukaa sebuleni, kukaa tukaangalia movie. Baba alivyorudi tulikaa mezani wote tukakaa na tukaanza kula chakula kwa pamoja. Baada ya chakula nikaona niongee na baba kidogo. Baba, kwani kuna ulazima wa mimi kwenda tena kusoma? Ndiyo, ulazima upo mwanangu, maana huwezi kusimamia kampuni zangu ukiwa na hizo digrii zako, utateseka pale ofisini. Lakini sinaweza hata kwenda mwakani tu? Hapana, ingependeza zaidi ungeenda mwaka huu. Sawa baba. Nilitikia kinyonge sana, nikanyanyuka kwenda kulala, na maana sikutaka kumkera baba yangu. Sikuwa na maana tofauti na kukubaliana na baba yangu tu, maana sikutaka kumkera. Nilimshirikisha Hussein kuhusiana na maamuzi yangu ya kwenda chuo, ila kabla ya kuondoka Hussein aliniambia atanifanyia surprise, japo sikujua inahusiana na nini. Siku hiyo nikiwa nyumbani, Hussein alipiga simu nikapokea. Baby, unaweza toka nje sasa hivi? Kuna nini? Na mbona ni usiku sana? We toka nje nikwambie kitu. Sawa. Nilikuwa na maswali kidogo, maana sio kawaida kabisa ya Hussein kuja usiku. Nilitoka nje nikamkuta Hussein amepaki gari lake, akaniomba niingie tuongee. Mimi sikubisha, maana I know kumekuwa na misunderstanding nyingi kati yetu zilizosababishwa na mama, ila anajua kabisa na kupenda sana. Ndiyo najua. Can we go together? Sababu kuna biashara natakiwa kwenda kufanya huko, yani kama utapenda itabidi iwe hivyo tu, maana siwezi kuwa mbali na wewe. Kati ya siku ambayo Hussein alinifurahisha ni hiyo, maana mara nyingi huwa anasema kitu ambacho mama yake amekubaliana nacho. Kifupi, hana maamuzi yake mwenyewe.
Nilirudi ndani nikiwa nimefurahi sana mpaka ante alishangaa na kuniuliza ninafurahia nini. Nikamwambia na yeye pia alifurahi kuona niko na amani na hiyo safari. Hussein alivyorudi nyumbani alikutana na mama yake akiwa anamsubiria na alikuwa na hasira kweli kweli. Hussein, nimekuonya mara nyingi kuhusiana na huyo mwanamke, lakini mama, lakini kwa nini unaninyima uhuru wangu kiasi hicho? Nilishakwambia toka mwanzo, mimi huyo msichana simtaki na simtaki kabisa. Sijui tunaelewana? Nadhani ifikie hatua uniheshimu kama mama yako. Kwa nini kila wakati unanipinga? Mimi na wewe nani alitangulia kuliona jua? Sawa mama, uko unafikia mbali. Mbona kila kitu unachoniambia mimi huwa nasikiliza? Kwa nini sasa wewe unisikilizi na mimi? Nimeshasema utachagua kati ya mimi mama yako au huyo mwanamke wako. Basi nimemaliza. Yalikuwa ni mabishano makubwa kati ya mpenzi wangu Hussein na mama yake. Hawakufikia muafaka, kwani kila mtu aliondoka kwa njia yake akiwa na hasira zake. Kitu pekee ambacho kimekuwa kikiniumiza na sipati majibu sahihi ni kwa nini mama yake Hussein anipendi, na sikuwahi kupata jibu. Mimi muda huo nilikuwa nyumbani nina furaha kweli, sio safari, sababu nilishadiwa na mpenzi wangu kuwa tunaenda wote, kila kujua mambo yalishaanza kuharibika. Baada ya kumaliza kazi zote nilikuwa chumbani kwangu, maana ulikuwa ni muda wangu wa kupumzika. Niliona huo ndo muda sahihi wa mimi kuongea na mpenzi wangu mambo mengi na mipango kuhusu maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Lakini kila nilipopiga simu yake ikawa inaita hadi ikakata, hapokei. Mwanzo nilihisi labda ubize tu, akimaliza atanitafuta, lakini haikuwa hivyo, kwani nilisubiria zaidi ya masaa 6 hakupokea, ila sikutafutwa, na nilipojaribu kupiga tena ikawa inakata tu. Nishakuwa usiku sana, so nikaona nilale, tutatafutana kesho. Hivyo kulivyokucha pia niliendelea kumtafuta, lakini sasa hakuwa anapatikana kabisa. Nilipatwa na wasiwasi kidogo, maana sio kawaida yake kuwa hivyo, ndo mara ya kwanza. Nilipomaliza kufanya kazi zangu za nyumbani, nikaona niende nyumbani kwao, maana sikuwa na amani kabisa. Nilivyofika nyumbani kwao, nilikutana na mama Hussein, na baada ya kuniona alikunja sura. Hakupendezwa na ujio wangu nyumbani kwake asubuhi asubuhi. Wewe msichana mchawi, asubuhi yote hii umefata nini nyumbani kwangu? Hayo ndo maneno ambayo alipokea na niliyoyapokea nayo mama Hussein, tena bila salamu. Kuna muda huwa na tafakari kuhusiana na tabia za mama Hussein. Kwanza ni mwanamke mwenye maisha ya juu, lakini huwa mdomo wake unaweza sema ni mama wa Uswahilini. Mama, shikamoo. Peleka huko salamu yako, msichana king'ang'anizi kama nini, usikii umemganda ganda na umemganda mwanangu kama rubani au kama ruba. Puu, akatema mate pembeni. Yaani mama Hussein aliongea hadi anatetemeka kuonyesha ni jinsi gani yeye hapendi niwe karibu na familia yake. Nilikuwa namuulizia Hussein, maana nampigia kwenye simu hapokei. Nimejaliwa tabia ya upole na ndo kitu ambacho baba yangu huwa anajivunia kwangu.
Sijui kakasirika kabisa, unaweza ukanitukana halafu nikaishia tu kukaa kimya. Nimeshakwambia Hussein hayupo, unataka nini kingine? Au unataka roho yangu? Em, toka hapa bwana. Baada ya majibu yote yale, mimi sikutaka tena kukaa pale, maana nilishaona kukaa pale ni kama nilikuwa najitakia matatizo ambayo yanaepukika kabisa. Niliondoka taratibu kabisa, lakini sikuwa na amani kabisa. Nilikuwa nawaza vitu vingi sana na sikuwaza kupata majibu sahihi ya vitu nilivyokuwa nawaza. Niliwasha gari langu moja kwa moja nikaenda zangu nyumbani nikiamini kabisa Hussein atanitafuta, ila siku nzima mpaka unafika jioni Hussein hakuwa amenitafuta kabisa. Mshauri wangu pekee ninaye muamini ni anti. Nikaona nimwambie hali halisi na mambo yanaendelea kwa upande wangu. Anti, mimi kuna kitu sikielewi kabisa. Kitu gani binti yangu? Kipenzi changu? Anti alikuwa anaosha vyombo, aliacha kwanza, akabaki kunisikiliza, maana alishaona toka asubuhi sikuwa sawa. Anti, jana nimeongea vizuri tu na Hussein kuhusu swala la safari, lakini sasa hivi nampigia simu hapokei simu zangu na sijui hata ana shida gani. Unaweza hofu zako nawe, labda atakuwa bize jamani, umesahau kama yeye ndo mrithi wa kila kitu kwa mama yake. Hata kama anti, but this is too much, yani toka jana usiku hapokei kabisa. Ukiwa hivyo binti yangu, Hussein atachoka jamani, jaribu kuwa loyo kidogo, ukimaliza ubize wake atakutafuta. Sawa mwanangu? Anti aliongea mengi sana na mimi, na kiukweli kabisa nilimwelewa, nikaamua kufata alichoniambia yeye. Sikumtafuta Hussein japo nilikuwa naumia kutokana na ukimya wake, ila nikasema liwalo na liwe, acha nifanye kama nilivyoambiwa. Zilishapita siku kama 7 hivi, yani namaanisha wiki. Sikuwa nimeonana na Hussein, maana kila nilipopigia simu zangu hapokei kabisa, na hata nilipojaribu kwenda sehemu ambazo mara nyingi alikuwa ananipeleka kwenda pia sikumpata kabisa. Nyumbani kwao sikutaka kwenda kwa sababu moja tu, sikutaka kubishana sana na mama yake. Kikweli hiyo hali ilizidi kunichanganya haswa. Kila nikifikiria siku ambazo zilizobakia kuanza safari, ilikuwa nahisi kupatwa na ugonjwa wa akili. Siku hiyo usiku nikiwa nimekaa zangu kitandani, nikaona nijaribu tena kumpigia simu, na nilishajiapiza mwenyewe kwamba hiyo ndo itakuwa mara yangu ya mwisho mimi kumsumbua Hussein. Ilikuwa kama bahati, kwani siku simu haikuita sana. Ilipokelewa nilijisikia faraja kidogo na kuhisi kama kila kitaenda kuwa sawa. Halo, niliongea na nikiwa na furaha sana. Niliamini sana Hussein kipenzi changu, ila nguvu ziliniisha baada ya kusikia sauti ya kike. Samahani, Hussein yuko bafuni anaoga. Yaani hii sauti ilikuwa kama kala moto kwenye kidonda ambacho hakijapona. Iliwezekana vipi mida kama ile karibia saa 5 usiku Hussein akawa na mwanamke mwingine, na tena walikuwa wapi muda huo? Kwa hiyo Hussein alikuwa ananisaliti, si ndio maana yake? Ni wazi kwamba muda wote ambao mimi nilikuwa nikimtafuta yeye alikuwa na mwanamke wake wanaponda raha tu. Kwanza simu yeye yenyewe niliona nzito, niliachia idondoke Kwa nini Hussein anifanyie vile jamani? Kitu gani mimi nilimkosea? Kwanza nilijuta hata kwa nini nilimpigia simu usiku ule, wakati wiki nzima mtu alikuwa akikwepa na kutokupokea simu zangu. Kwa nini na mimi sikujiongeza? Nikajijua kabisa sipendwi, kwa sababu kwamba mimi nilikuwa kichwa ngumu sana mpaka nikashindwa kuelewa kuwa sitakiwi tena. Nikageuza kidonda changu, huenda kingepona mapema. Bora hata nisingemwamini anti. Kwa nini alinipa matumaini kwenye hakuna? Siku hiyo sikulala kabisa, maana nilikuwa naona na mauzauza tu. Kulivyokucha asubuhi, niliamka nikaenda jikoni kumsaidia anti kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya baba yangu. Sikutaka kuonyesha nyumbani kwa sikuwa sawa kabisa. Anti, natoka mara moja, nitarudi mchana. Nilimwambia hivyo anti baada ya kumaliza kila kitu ambacho huwa ni kawaida mimi kufanya nikiwa nyumbani. Siku hiyo uvumilivu wangu ulifikia kikomo chake. Niliamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Hussein. Muda huo nilijua kabisa atakuwa nyumbani. Baada ya kufika, nilipaki gari ya nje, nikaenda moja kwa moja hadi ndani, na ni kweli nilimkuta Hussein yuko na mama yake na msichana mmoja ambaye ndo alikuwa mara ya kwanza mimi kuonana naye. Wote walikuwa wamekaa dining room wanapata kifungua kinywa. Ukweli siku hiyo sikuenda kumbembeleza na sikuenda kubembelezana na mtu. Nilishachoka sana kumbembeleza Hussein. Nilitaka tu kujua hatima yangu mimi na yeye ni ipi. Kwanza Hussein baada ya kuniona nikiwa ndani kwao bila hata hodi, alisimama kabisa. Umekuja tena mama? Mama yake Hussein baada ya kuniona hilo ndo alikuwa swali lake la kwanza. Mama, leo sijajua kubishana na wewe, nataka tu kuongea na Hussein basi. Niliongea hivyo, muda huo Hussein alikuwa kimya, yani hakuongea kitu toka nimefika hapo. Hussein, naomba tu kujua ipi hatima yangu mimi na wewe. Daviana, unaweza kutulia tukaongea baadaye. Hivi huyu mwanaume alikuwa na akili kweli? Wiki nzima alikuwa apokei simu yangu, alafu sasa hivi anaongea kitu gani? Sitochukua hata muda wako, nimekuja tu kukwambia kesho nasafiri. Kama kweli unanipenda na uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu, basi tutakutana airport, na kama hautokuja basi huo ndo itakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Niliongea hivyo, sikutaka mjadala wa sina yoyote ile. Nilitoka nje nikawaacha na mshangao wao. Niliongea hivyo, lakini moyoni kulikuwa kuna waka moto. Nilikuwa nampenda sana Hussein, lakini sikuwa na namna. Nilitaka tu Hussein aonyeshe msimamo wake kwangu.